Niliweza kupaua kwa kutumia shilingi milioni 17 shule ya Legorio ambayo kule Kuibanga, lakini vile vile kununua eneo kule Gimenya zaidi ya shilingi milioni 10, lakini vile vile niliweza kununua eneo kule Sabasaba shilingi milioni 20. Lakini vile vile ndugu zangu, nimeweza kushirikiana kujenga choo katika shule ya msingi Tarime, ya Misangura, Tagota na maeneo mengine. Nimeweza kununua photocopy na printers katika shule mbalimbali katika mji wetu wa Tarime, ikiwemo Sabasaba, North, Buhemba, shule ya mazoezi, Tagota na sehemu zingine. Lakini vile vile mnakumbuka ndugu zangu, mwaka 2020 kulikuwa na tatizo kubwa sana la wafanyabiashara kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ilikuwa ni issue kweli kweli. Kweli si kweli? Wafanyabiashara wanafanya biashara kwa utulivu mkubwa, na hii ni kazi nzuri ambayo imefanywa na timu hii ambayo tumesimama hapa mbele. CCM oye! CCM oye! Lakini vile mnakumbuka tulikuwa na mgogoro miwili mkubwa katika mji wetu wa Tarime. Kulikuwa na mgogoro wa Bukosi na mgogoro na jeshi la wananchi. Nyinyi wenyewe mnajua nilipigana, nilikuwa ni fupa ambalo limeshindikana, lakini majibu yalipatikana, na nimshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, alitupa fedha za kutosha kulipa fidia na mgogoro ule ukawa umekamilika. Lakini pia kulikuwa na mlima Mkongore ambao pia ulikuwa ni shida kweli kweli. Naposimama mbele yenu, suluhu ya mlima Mkongore umepatikana, na sasa hivi punde tunaenda kujenga chuo kikuu pale ambapo itasaidia na kuimarisha mapato ya mji wetu, lakini pia kutengeneza ajira kwa watu wetu. Hii ni kazi nzuri ya mkokoti wenu tukishirikiana na mheshimiwa diwani kwa kazi nzuri ambayo tumeshirikiana kufuatilia kutatua migogoro hii. Lakini pia kulikuwa na tatizo katika soko la Rebu. Pale kulikuwa wafanyabiashara wamefukuzwa pale, na mtu amekuja amefukuza wafanyabiashara wanalia. Nilikuja nikafanya mkutano pale, kweli si kweli? Na nikawaahidi kwamba nitahakikisha mgogoro huu unatatuliwa. Leo hii ukienda pale Rebu, wafanyabiashara wanafanya biashara bila tatizo lolote, na eneo limebaki mali ya umma kwa ajili ya watu wa Tarime, na tunaendelea kufanya kazi. CCM oye! Hii yote ni kazi nzuri ambayo mliifanya kumchagua Michael Kembaki pamoja na timu hii iliyoko mbele yetu hapa, kwa kushirikiana na nyinyi ambao mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba CCM inapata ushindi. Kule Kibaga kulikuwa na shida, wachimbaji wadogo walikuwa wanapata shida kweli kweli. Siku ya kuuza yale mawe ilikuwa wanapata mawe wanafungia, wakati mwingine wiki moja hadi wiki mbili. Nilihakikisha kwamba nasimama kidete kuwatetea wachimbaji wale, na leo mambo yamebadilika, mambo yameenda vizuri, na hata ile kodi ya kutosa mara mbili sasa haipo tena, na wachimbaji wanaendelea kufanya kazi vizuri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nasema hivi, nataka serikali isaidie wachimbaji wadogo wachimbe ili kupata kipato wao wenyewe. Hawa wawekezaji wanaitwa Barrick Gold Mine ambao wananyemelea jimbo langu kule Kibaga, ninge waende pole pole ili badala yake serikali iwezeshe wananchi wa Kibaga na wachimbaji wadogo waweze kuchimba madini pale Kibaga. Na huu ndio msimamo wangu kwamba tunataka watu wa Kibaga, maana tunajua kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba watu wengi katika mji wetu wanategemea ule mgodi. Leo hii ukichukuliwa na wale wakaja, naamini kwamba bila shaka tunaweza tukapata mambo ambayo sio mzuri na ambayo yameweza kutatuliwa kwa vijana wetu kujiajiri katika mgodi ule na mambo yanaenda vizuri. CCM oye! CCM oye! Lakini vile vile mnakumbuka ndugu zangu, katika mji wetu wa Tarime wakati nimeingia, shule nyingi zilikuwa zinasoma kwa zamu. Kama mkirejea hotuba zangu wakati naomba kura, Nilikuwa nasema lazima watoto wetu wasome bila kusoma kwa zamu. Mmesikiliza alivyoeleza msimuliaji. Tatizo hilo limetatuliwa kwa 80%. Na sasa tulikuwa tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza madawati ya kutosha ili watoto wetu wakae na wasome katika mazingira rafiki. Mimi katika kipindi changu cha ubunge nimetengeneza zaidi ya madawati 1600 kwa kusaidiana na wadau. Niliomba fedha NSSF wa kutusaidia fedha ya kutengeneza madawati. Niliomba mfuko wa PSSF wakatusaidia fedha ya kutengeneza madawati. Niliomba mfuko wa WCF wakatupa fedha ya kutengeneza madawati. Lakini pia katika mfuko wa jimbo ambao mimi ni mwenyekiti tumetengeneza madawati, na madawati haya tumeweza kuyapeleka katika shule zetu za msingi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma katika mazingira rafiki, maana ninaamini elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Na taifa letu ili liweze kujikomboa, lazima tuwe na wataalamu ambao wamesoma katika mazingira rafiki, waweze kuwa wabunifu, wachapakazi, ili waweze kutatua changamoto zilizopo katika maeneo yetu. CCM oye! CCM oye! Na katika michezo nimekuwa mdau mkubwa wa michezo. Vijana wanajua, siwezi kueleza yote kwa sababu amesimuliwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba nimeendesha ligi hapa inaitwa Samia Cup ambalo limehusisha kata zetu 8. Na mimi nilikataa nikasema hatuwezi kutengeneza timu ambazo tunaazima watu kutoka kata zingine wanakuja kucheza hapa. Tunataka vijana wetu kwenye kata zetu wacheze, tuone wanavyocheza. Hata kama wanakosea, lakini wacheze ili tuone ni wapi pa kuimprove, waweze kuwa wachezaji na kuibua vipaji vyao na tuone namna ya kuviendeleza. Lakini niseme nisiseme, unajua ni katika kipindi hiki cha miaka 5 ambapo ligi zimechezeshwa za pesa nyingi. Kweli si kweli? Tulikuwa tunashuhudia ligi zikichezwa za mbuzi, za kuku, za vijiko na shilingi 100,000, 500,000. Lakini kipindi hiki timu zinapata hadi shilingi milioni 20, shilingi milioni 15, wanachezea tu, wanaogelea namna hii. Lakini kubwa zaidi ni katika kipindi hiki wanamuziki wakubwa wamekuja Tarime na kuitangaza mji wetu wa Tarime. Sasa niwaambie, mkiendelea kuniamini, ninajua mengi yatafanyika katika mji wetu wa Tarime. Niseme nisiseme? Wajumbe oye! Wajumbe oye! Ni katika kipindi hiki cha miaka 5 cha Michael Kembaki wajumbe wamepanda thamani, hata barozi ameonekana na thamani. Ni katika kipindi cha Michael Kembaki hata wajumbe wa mabalozi nao wamethaminika. Ni katika kipindi cha Michael Kembaki hata mabalozi wamekatiwa bima. Ni katika kipindi cha Michael Kembaki tumeona wadau wa maendeleo wanapita pita. Ilikuwa imezoeleka watu wanakuja mwishoni, lakini katika kipindi cha Michael Kembaki ni kuanzia 2021 siasa moja mpaka mwisho kazi inafanyika. Wajumbe niwaambie, ili haya yaendelee kuona, ili haya yaendelee kuonekana, ili wajumbe waendelee kupanda thamani, ili hata mabalozi waendelee kuonekana, suluhisho ni Michael Mwita Kembaki. Sio. Sasa mimi niwaambie, nitumie nafasi hii. Ninaamini kabisa nyote mlioko hapa tumeshirikiana nanyi mtaa, kitongoji hadi mtaa kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na leo hapo ulipo ninaamini utavaa t-shirt ya CCM kutoka hapa mpaka nyumbani, na kila mtu anasema huyu ni mjumbe wa CCM. Kwa sababu kweli CCM imetatua changamoto za wana Tarime. Leo mpinzani Chadema au Chauma Hawezi kusimama hapa Tarime aseme hakuna kilichofanyika. Akienda hospitalini ataona vitu vilivyofanyika. Akienda shuleni ataona vitu vilivyofanyika. Akiona barabarani ataona vitu vilivyofanyika. Na ndio maana leo hata ukitembea watasema watu muhimu wanapita hapa kwa sababu CCM imefanya kazi. Na niwashukuru sana kwa sababu mmeisimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi na mmesimama kidete kuhakikisha kwamba CCM inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. CCM oye! Oye! Nakumbuka vizuri wakati naomba kura nilisema mimi sitakuwa mbunge wa kuchukua ubunge naenda kukaa Dodoma. Nitakuwa mbunge wa Tarime, nitashiriki pamoja na nyinyi kwenye mitaa yetu, kwenye njia zetu, kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Nimefanya sijafanya? Nimefanya sijafanya? Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madiwani ambao wamenipa ushirikiano kweli kweli. Kama kuna mtu anasema Kembaki hakushirikiana au kuna tofauti tofauti na madiwani, hawa hapa mnawaona? Wamependeza? Madiwani hawa ni wachapakazi kweli kweli.